Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa, unaendelea kufuatilia mafundisho mbalimbali katika chaneli yetu hii ya Mikono ya Kristo kupitia kipindi hiki cha Neno la Maarifa. Oh, ninakushukuru kwa kuendelea kufuatilia mafundisho katika chaneli hii. Kwa hakika Mungu akubariki sana kwa moyo wako mkunjufu wa kuendelea kufuatilia mafundisho mbalimbali ambayo yanafundishwa kupitia chaneli hii ya Mikono ya Kristo. Siku ya leo nimeleta tafakari kwako inayohusiana na maisha yetu ya kila siku. Tunaomba, tunasali, tunahitaji mambo mengi kutoka kwa Mungu, lakini hayatokei. Kwa sababu hiyo nikatafakari, nikajiuliza maswali mengi. Katika kujiuliza maswali mengi nikagundua kwamba kuna kitu hakipo sawasawa. Lipo jiwe mahali ambalo linamzuia Yesu asiingie. Upo ukuta mahali ambao unamzuia Yesu asiingie katika maisha yako ili apate kukubariki. Na hivyo tafakari ya leo nikaipa kichwa cha habari kinachosema ondoa jiwe, Bwana Yesu aingie maishani mwako apate kufufua vilivyokufa. Yamkini unaweza kuwa ni muombaji mzuri sana, unaweza kuwa ni mwanasifa mzuri sana, unaweza ukawa unamtumikia Mungu vizuri sana, na usijue kwamba katika maisha yako kuna mahali kuna jiwe. Hilo jiwe linamzuia Yesu asiingie kwenye maisha yako. Hilo jiwe linamzuia Yesu asilete ufufuko wa vitu ambavyo vimekufa katika maisha yako. Yesu anajaribu kufufua, haiwezekani kwa sababu umeweka jiwe, umeweka kizuizi, umeweka kizingiti. Na kitu ambacho umekiweka wewe mwenyewe unapaswa kukitoa wewe mwenyewe. Unaomba Mungu akutendee miujiza. Umekuwa mhanga, unahangaika kwa watumishi wa kila aina. Umekuwa mhanga, unahangaika kwenye makanisa ya kila aina. Umekuwa mhanga kweli kweli, lakini unasema nimetembea makanisa mengi, nimetembea kwa watumishi wengi, sijapata uponyaji, sijapata kufunguliwa, sijaziona baraka nilizokuwa nazitegemea ambazo Mungu aliahidi kwamba angetubariki. Lakini je, umeshajiuliza kwamba wewe mwenyewe hauna jiwe? Haujaweka ukuta? Haujaweka jiwe? Haujamwekea Yesu kizuizi na kizingiti cha kukubariki? Kuna mawe mengine ni sugu, kuna mawe mengine sugu. Nitakupa mfano mmoja. Unaweza kukuta kuna binti fulani mfano tu, labda alitelekezwa na wazazi wake, labda amefiwa na wazazi wake, akaingia mtaani, akawa anaombaomba, akapoteza mwelekeo wa maisha, akapoteza dira ya maisha. Lakini ikatokea siku fulani akakutana na mtu fulani. Yule mtu akamwahidi kumchukua na kwenda kumsomesha, na akamchukua kweli, akampeleka nyumbani kwake, akamsomesha mpaka akafika katika elimu ya juu. Baadaye yule binti akapata kazi, akaajiriwa mahali fulani, na bado alikuwa chini ya yule mwanaume aliyekuwa amemuokota wakati huo wa mateso yake, wa mapito yake. Lakini nini kimetokea? Yule mwanaume alikuwa ni mwanaume wa ndoa yake, ameoa na ana watoto, na akamfanya huyo binti kuwa ni kama mke wake wa pili, ingawaje ni Mkristo, hakuna ruhusa ya mke zaidi ya mmoja. Kwa hiyo akamweka kama mke wake wa pili, na yule binti akaona Mungu ampe nini zaidi ya hicho? Amepata kazi, amepata mwanaume wa kuishi naye, wa kukaa naye, mwanaume ambaye anajiweza, na maisha yanaendelea, anamhudumia kwa kila kitu. Maisha yamekwenda, yule binti apati uzazi, wakaanza kuhangaika. Na kama unavyojua wakina mama wamekuwa wepesi sana kwenda kwenye hizi huduma za kiroho. Hangaika huku na kule akitafuta maombezi, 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 anaombewa sana, lakini hapakuwa na mafanikio. Baadaye akakutana na mtumishi fulani, akajaribu kuongea naye mawili matatu, akagundua kwamba kumbe huyu ana mahusiano na huyu aliyekuwa amemfadhili. Akamweleza, sikiliza, iko hivi, ili nikuombee, ili baraka za Mungu zije moja kwa moja, ili tujue tatizo liko wapi. Cha kwanza inabidi uachane na huyu mwanaume. Mwanaume anaitwa, anaelezwa vizuri, bwana, hapa kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, tunakuomba uachane kimahusiano na huyu binti na awe huru, kwa sababu wewe unamwekea kifungo, wewe una ndoa tayari, una watoto tayari, Huyu umemweka kama kimada katika maisha ya Kikristo, hiyo hairuhusiwi wala haikubariki mbele ya Mungu. Kwa hivyo ili tumuombee na ili maombi yake yaweze kupokelewa mbele ya Mungu, inabidi wewe ukate mahusiano. Yule bwana akasema, hapana shida, mimi sina tatizo, kuanzia sasa hilo nalifanyike. Lakini jiwe sugu likanyanyuka. Yule binti anasema, hapana, mimi siwezi kuishi peke yangu, mimi siwezi kuishi bila huyo mwanaume, amenitoa mbali, amenitoa kwenye mahangaiko, ameniokota huyu, amenisomesha, nimepata kazi, na mwachaachaje? Jiwe sugu. Na watu wengi wamekuwa na matatizo kama haya. Anajua kabisa kwamba hiki ni tatizo, lakini hajui kwamba ni jiwe ambalo linazuia baraka zake, ni jiwe ambalo linazuia neema za Mungu zisitendeke ndani yake, kwa kufikiri kwamba Bwana amemfadhili. Umefadhiliwa kweli, lakini tatizo liliingia pale mlipoanza kuingia kwenye mahusiano na mume wa mtu. Hapo uliweka ukuta, hapo umeweka jiwe, hapo umeweka uzio, hapo umeweka fensi nzito. Maombi yako yana bounce, maombi ya watumishi yana bounce kwa sababu ya hilo jiwe uliloliweka. Jiwe lako ni lipi? Jitafakari. Wewe unahangaika na maombi, umeshajiuliza una jiwe gani unaling'ang'ania ukafikiri kwamba ni baraka? Umeshajiuliza? Mawe yako mengi, watu wana mawe ya kila aina, mazito mazito, wameweka katika maisha yao, hawataki kuyaacha, alafu anamtafuta Yesu. Utampata wapi? Yesu anajaribu kukuokoa, anajaribu kuja kukubariki, anajaribu kugonga mlango wako ufungue, haufunguki kwa sababu lipo jiwe limekandamiza. Kwa hivyo Yesu anatamani kukuokoa, anatamani kukubariki, anatamani kubadilisha maisha yako, ila wewe umemwekea jiwe. Unajijua we mchawi, hutaki kuacha uchawi. Unajua we ni mzinzi, hutaki kuacha uzinzi. Unajua we ni mwongo, hutaki kuacha uongo. Unajua we ni mlozi, hutaki kuacha ulozi. Unajua we ni kahaba, hutaki kuacha ukahaba. Mambo ya kila aina ya uhalifu na uchafu unayajua. Yaani unajua kuna watu wanajua, kuna watu hawajui. Wewe unayejua, anza kuelewa kwamba hilo jiwe unaloling'ang'ania ndilo linalosababisha wewe usibarikiwe. Je, wewe hapo jiwe lako ni lipi? Usitafute baraka ya Mungu wakati umemwekea ukuta, wakati umemwekea jiwe, wakati umemwekea kizuizi. Na ndipo tafakari ya leo inasema, ondoa jiwe, Bwana Yesu aingie ndani mwako akafufue vile vilivyokufa. Usipoondoa jiwe, vitu vyako havitafufuka. Kwa hivyo msingi wa tafakari ya leo, ujue kabisa kwamba ya kupasa kuondoa jiwe ili Bwana Yesu aingie afufue vitu vilivyokufa, upate baraka zake. Kila tunachofundisha kina reference ya neno la Mungu. Kila tunachokifundisha kinatokana na neno la Mungu. Tusome kitabu cha Yohane sura ya 11 aya ya 38 hadi ya 41. Kuna kitu hapa ningependa tujifunze wote kwa pamoja. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango, na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake na yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Nimesoma aya ya 38 mpaka ya 40. Yesu hali akiugua, kumbuke Yesu ni mtu kweli na Yesu ni Mungu kweli. Anakwenda kumfufua Lazaro. Kwa nini anasema liondoeni jiwe? Yesu anazo nguvu. Yesu ni Mungu, ana nguvu ya aina ya pekee kabisa ya kufufua. Lakini Yesu kwenye hili kaburi anasema liondoeni jiwe. Kuna cha kujifunza mahali hapa. Ili Yesu akufufue ndani mwako, ili Yesu akupiganie kweli kweli, ili Yesu akamatane na wewe, ondoa jiwe lako. Hili ni funzo kubwa, liondoeni jiwe. Lakini Martha anasema huyu amekufa, ana siku 4, ananuka. Yesu aangalie wewe unanuka. Yesu aangalie una changamoto gani. Yesu aangalie wewe ni mchawi. Yesu aangalie wewe ni mshirikina. Yesu aangalie wewe ni mganga, mzinzi, mlozi, unanuka, umechafuka, watu hawakutaki.
Yesu aangalii hilo. Unaweza ukasema mimi ni kahaba, yani mimi kweli Mungu atanitaka? Nisikilize, Yesu akikwambia ondoa jiwe, acha ukahaba wako, Yesu atakuponya, Yesu atakufikia. Usijikatie tamaa. Yesu hakatiwi tamaa. Ndipo anakumwambia Martha, sikiliza, nimekwambia, nilishakwambia uwe na imani. Martha anasema yani huyu ananuka, ananuka. Yesu aangalii kinachonuka, aangalii uchafu wako, aangalii maovu yako, aangalii kile ambacho wewe unakifanya kama uchafu, kama chukizo mbele zake. Yesu anaangalia, anaweza akakufufua ukawa mpya na ukatumika tena mbele za watu. Vingapi vimechakaa? Vingapi mlivitupa? Vingapi vimetupwa dampo, vimetupwa jalalani, vimetupwa pasipofaa? Kuna vyuma chakavu, si vimetupwa? Kuna mabetri mabovu, si yametupwa? Kuna chupa, si zinatupwa? Tena chupa zinawekewa vitu vya kila aina, mpaka haja ndogo zinawekwa humo. Kuna vitu vya kila aina ya uchafu vinawekwa humo, vinatupwa, lakini vinaenda kiwandani, vinafanyiwa nini? Matengenezo mapya, vinatengenezwa upya na vinarudi tena huku huku tunavitumia. Chupa ile ile ambayo imewekewa haja ndogo ndio chupa hiyo hiyo imetengenezewa sahani hiyo iliyowekewa ubwabwa hapo sasa hivi. Ndivyo ilivyo, ndivyo Yesu anavyofanya kazi. Yesu haangalii watu walikuchafua, umechafuka, umejichafua, haangalii, anakutengeneza unakuwa mpya. Ama chupa hiyo hiyo ambayo iliwekewa haja ndogo ndio chupa hiyo hiyo imewekewa tena maji ya kunywa, hayo unakunywa tena bila wasiwasi na unafurahi kabisa, unakunywa maji safi. Kwa nini? Imeshatengenezwa upya, sio kusafishwa, imetengenezwa upya. Yesu anakutengeneza upya. Yesu anapotaka kufufua vitu vyako anakutengeneza upya. Sasa wewe umeweka jiwe, Yesu atakutengenezaje? Utapokeaje uponyaji? Utapokeaje baraka? Haitowezekana. Ondoa jiwe, kama Yesu anavyoambiwa, liondoeni jiwe. Acha kufikiri fikiri kwamba mimi ni mwovu sana, usijihukumu. Ondoa jiwe, ondoa jiwe, Yesu aingie maishani mwako akubariki. Aya 40, naendelea. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Ondoa jiwe, ondoa jiwe maishani mwako. Umefungwa sanda, umefungwa leso, umekufa kwa sababu ya uovu, umekufa kwa sababu ya dhambi, umekufa kwa sababu ya uovu uliokithiri, uovu ambao hausemekana mbele zake. Umekufa mtu wa Mungu. Lakini Yesu hajali hayo, anakuambia ondoa jiwe, niingie, nifanye kazi yangu, nifanye ukarabati, na kuadhirishia kwamba Yesu hakufanya kitu cha kubahatisha. Lazaro anatoka na vitu alivyozikwa navyo, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Si mtu anazikwa na sanda siku nne, sema si ndio huyo? Msije mkasema Lazaro ametoka hapa, ametoka akiwa anang'aa, msema huyu sio Lazaro. Amekuja na sanda yake kudhihirisha kwamba huyu ndiye aliyekufa, nimemfufua. Na anasema muondoeni hivyo vitu, muondoeni hizo sanda, leso, mwache ende zake. Na wewe Yesu anakusubiri uondoe jiwe ili akufufue, akwambie sasa, nyinyi mashetani, nyinyi mapepo ambao mmemkamata, mwacheni aende zake. Unangoja nini, mtumishi wa Mungu? Jitafakari, ondoa jiwe ndani yako, Yesu aingie. Ondoa jiwe, ondoa jiwe, ondoa jiwe, Yesu aingie katika maisha yako. Yesu anaweza yote, na Yesu ni yote kati ya yote. Unaweza ukajiuliza sasa jiwe ni nini? Nimetoa mifano mingi ya jiwe. Mimi kama mimi nimetoa mifano mingi ya jiwe hapa, nimeeleza jiwe ni nini. Inaweza kuwa uchawi, ushirikina na vitu vingine vingi sana. Ni mawe ambavyo wewe unaviona kabisa kama hiki kinaweza kuwa jiwe katika maisha yako. Ondoa, ondoa. Ili Yesu afanye kazi, lazima jiwe liondoke, lazima ukuta ubomoke, lazima pawe wazi, ili umwachie Yesu uhuru wa kufanya kazi yake ya kukutengeneza ukawe mpya. Wagalatia sura ya 5 aya ya 19 hadi aya ya 21 inasema hivi: basi matendo ya mwili ni dhahiri, Ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Hayo ndiyo mawe ambayo yanamtesa Mkristo ambaye anautafuta uso wa Mungu na Mungu anatafuta kumkomboa mtu wake, lakini Yesu kila akija anakutana na mawe ya kila aina. Ndugu yangu, anza kustaafu kufanya huo uzinzi, anza kustaafu, anza kuacha dhambi, jifunze kustaafu kidogo kidogo, utafanikiwa. Yesu anakungoja wewe uondoe hayo mawe. Sasa Lazaro alikuwa na jiwe moja tu na likaambiwa liondolewe. Wewe unayo mangapi? Umepanga mawe juu ya mawe, jiwe juu ya jiwe. Yesu kila akitazama anaona sasa pale napitia wapi? Yesu anaweza kufufua. Sasa amekufufua na mawe yako. Okay, unatokaje humo kwenye pango? Unatokaje humo ulimofungiwa? Umefungwa kwenye hilo gereza, umefungwa kwenye hilo pango, wamekukamata. Yesu anaachilia uponyaji ukioko uliko. Lazaro angetokaje? Ndio maana Yesu akasema liondoweni jiwe, kwa sababu alishamfufua Lazaro pale, anamfufua Lazaro pale, anatenda matendo ya ufufuo. Sema Lazaro njoo nje. Sasa jiwe lingekuwepo, Lazaro angefufuka mle ndani, lakini asingeweza kutoka nje, ingekuwa ni sawasawa na bure. Na ndivyo ilivyo katika maisha yetu. Yesu anaweza kuwa anafufua vitu vyako vingi. Umepanga mawe mangapi katika huo mlango? Anza kupangua jiwe moja na lingine, jiwe moja na lingine, jiwe moja na lingine. Pangua hayo mawe, usikubali, yapangue, yapangue, yapangue kadiri unavyoweza, utauona utukufu wa Mungu. Na ukipangua hayo mawe, umeona hivi vitu ambavyo tumevisema hapa, kuna mambo mapya yatainuka. Ukitaka kujua kwamba Mungu amekutendea, yani Mungu ametenda vitu vikubwa, kuna vitu vitaanza kuonekana katika maisha yako. Moja kati ya hivi ninavyokwenda kuvisema ama vyote. Tuko pale pale kwenye kitabu cha Wagalatia, waraka wa Paulo kwa Wagalatia sura ya 5, ninaendelea sasa aya ya 22 hadi 25. Hapa ukiwa na vitu hivi ujue kabisa kuna vitu, kuna mawe, uovu umeondoka, sasa nuru ya Mungu inatawala. Taanza kusoma kwenye 22. Lakini tunda la Roho ni upendo. Tunaanza hapo. Ukianza kuona una upendo, we tayari tunda la Roho, moto wa Yesu umewaka, neema ya Mungu imeanza kuonekana. Tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Ukianza kuona una vitu hivyo, unafadhili watu, una upole ndani yake, neema imewaka, una huruma, unahurumia watu, umekuwa mtu ambaye una uchaji. Unajua ukiwa na uchaji ndani yako, unaona amani inatawala. Yaani wewe unakuwa ni mtu mwenye amani nyakati zote. Unajua amani, unaweza ukaishi mazingira magumu sana lakini una amani. Unaweza ukaishi mazingira ambayo wao wanakutesa, wakiamini wanakutesa sana, lakini Yesu akiwa ndani yako unakuwa na amani. Kwa hiyo ukishaanza kuona kwamba wewe una amani na vitu vilivyokutajia hapa vimeanza kuamka ndani yako, tayari umefanikiwa. Wajiwe Bwana Yesu aingie maishani mwako apate kufufua vilivyokufa. Kwa hivyo tafakari ya leo inahusiana na mawe, sio habari ya kukuombea. Ninachokufundisha na kueleza, badilika, badilika. Hivi vitu vinakuhitaji wewe mwenyewe kuamua kubadilika. Yesu alisema tubuni na kuiamini Injili, sio waombeeni watu watubu. Usianze kuhangaika na maombi, usianze kuhangaika na makanisa, usianze kutangatanga kushoto na kulia. Utakuja kupewa vitu ambavyo vitakutesa na kuja kuvitoa, utahangaika sana. Sio kila kanisa ni la Mungu, sio kila kanisa ni la Yesu. Makanisa mengine ni ya kuzimu. Sio kila mtumishi ni wa Mungu, sio kila mtumishi ni wa Yesu. Watumishi wengine ni wa kuzimu, ijapo wanasema kwa jina la Yesu. Ninakueleza, ninakuonya, anza kutafakari ndani yako, ndani yako wewe mwenyewe, mahali gani ninalo jiwe, mahali gani ninalo jiwe, hilo jiwe upate kuliondoa. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufuatilia mafundisho haya. Ninaamini kabisa ndani yangu kuna watu wengi sana wanafunguliwa, kuna watu wengi sana wanapata ufahamu katika maisha. Kuna watu wengi sana ambao walikuwa wanatangatanga, sasa wanaona njia sahihi ni ipi, na ndio lengo la mafundisho tunayofundisha katika chaneli ya Mikono ya Kristo kupitia kipindi hiki cha Neno la Maarifa.
Ukiwa na swali, kuna mahali hujaelewa, unahitaji maelezo zaidi, unahitaji msaada wa kiroho, tupigie. Namba zetu ni hizo unazoziona hapo. Tupigie, tutakuhudumia. Gharama yako ni vocha. Sisi hatuna ada ya kiingilio, hatuna ada ya kumwona mtumishi, hatuna ada ya kuhudumiwa. Tutakuhudumia bure kabisa. Utagharamia vocha yako kutupigia na muda wako utakaotumia kuongea na sisi. Tuko watumishi kwa ajili ya kukuhudumia uweze kubarikiwa, uweze kufunguliwa. Lengo letu kubwa la mafundisho haya, kuokoa roho za watu zinazoteseka, zilizotekwa, zilizoibiwa na hapana sema yarudisha. Kupitia chana ya Mikono ya Kristo tunakufundisha ili shetani aanze kujua kwamba sasa neno la Mungu limewaka ndani ya watu na watu wanaelewa injili ya kweli, watamfuata yule Kristo aliye kweli na mwenye amani iliyo amani kupita amani zote. Endelea kutufuatilia. Tunapatikana pia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok kwa jina hilo hilo Mikono ya Kristo. Lakini pia tuna channel yetu ya WhatsApp, unaweza kututafuta kwa jina hilo hilo la Mikono ya Kristo. Tupigie, tuwasiliane. Kwa nyinyi mlio kwa nje ya nchi, ziko namba, iko namba imeandikwa WhatsApp hapo. Tumia namba hiyo tupigie kuokoa gharama. Piga, tutashare, tuma voice note, tutashare, tutazungumza, tutakusaidia mahali popote. Kuna watu wako sehemu ambako hakuna injili, wanatafuta msaada. Wewe ukiona namba weka kwenye WhatsApp yako, piga, tutawasiliana na Mungu atakubariki. Mungu hana mipaka wala Mungu hazuiliwi. Mungu anaponya mahali kokote duniani ulipo kupitia maombi. Wewe unataka kuonana na sisi, tuwasiliane, tutakuelekeza ofisi ilipo, tutakuhudumia bure kabisa. Zaidi zaidi gharama itakuwa kufika mahali tulipo. Endelea kutufuatilia na ikikupendeza ninakuombea, endelea kushare mafundisho yako kwa wengine nao wapate kufunguliwa, ili wewe unaishare uzidi kupata baraka zaidi na zaidi, kwa maana mwingine akifunguliwa kupitia mafundisho haya, na wewe pia Mungu atakubariki. Ninakushukuru kwa kuendelea kutufuatilia. Endelea, usichoke kutufuatilia kila wakati tunapofundisha. Yako mafundisho mengi, yamkini fundisho hili nimekufundisha wewe umelisikia leo, halikuhusu, kuna mwingine linamhusu, atakaweza kubarikiwa. Basi unaposhare kuna litamfikia yule ambaye linamhusu na atabarikiwa. Nakushukuru sana mpendwa ambaye unafuatilia mafundisho haya. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Norbert Simon Mpunga. Hadi wakati mwingine, bye bye.